Nibo bakhuwakho kamakhuwa kekholekha Kiminini yeyo mulukali naba fwesi khubabolelakho omurekeresi niyo oli. Nono niyo oli buchumbe bwosi bwosi kamakhuwa kanyala kekholekha Kiminini, Super Radio lunari bakhwosela mubuterefu khangu khangu naba wesi okanyola.
Alright, mtazamaji na msikilizaji popote ulipo, natumai kwamba siku yako imekuwa njema tena zaidi. Kwa hivyo leo tumetembea katika maeneo ya nyasi katika kaunti ya Trans Nzoia, katika eneo bunge la Kiminini, ambapo tumekuwa tukisikia tu kwa mbali kwamba kuna radio station ambayo imeweza kubuniwa na vijana wetu wa kaunti ya Trans Nzoia, na kama kila wakati tunasema kwamba kaunti ya Trans Nzoia ina vipaji na ina talanta mbalimbali ambazo vijana walizaliwa nazo, wengine wameenda shule kusomea, lakini ni vipaji ambavyo Mungu ametubariki kwa njia moja. Inamaanisha kwamba Kiminini and Trans Nzoia County at large, people and youths have talent, have got talents, ambapo inahitaji tu kushikwa mkono kwa njia moja au nyingine na wakaweze kujiendeleza katika maisha. Kwa hivyo tulipokuwa tukisikia tetesi kuhusiana na kuwa na radio station ambayo ni ya kinyumbani, radio station ya kinyumbani maybe kwa watu maybe wahusika ambao wanaweza kusajili radio station hii si kubwa. Kwa hivyo hatusemi kwamba wanafanya biashara ambavyo ama wanafanya biashara ambavyo si halali. Radio hii ni ya nyumbani, ya kuweza kuhamasisha tu jamii kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kujiri. Kwa hivyo nataka tuungane naye Samuel ambaye tuko naye sasa hivi, ambaye ndiye mwanzilishi ama kiongozi wa radio station hii ambaye inajulikana
Super Radio.
kama Super Radio, ambayo pia nimekuwa ndani. Kwa hivyo nitakuwa nikikuonyesha hiyo clip by then, nitakuwa nikiweka pale. Pia utakuwa ukiona clip hii. Pia mimi nimekuwa ndani pale kwa Super Radio. Labda tuanze akatuambie safari hii, tukiendeleza kwa ile video ambayo tumekuwa ndani, hatuambie safari hii imemgharimu kiasi gani hadi kufikia mahali ambapo amefikia. Kituambie majina yake ya show. Kwanza majina yako ya show ndo nani?
Majina yangu ya show naitwa Kuka Makenji, mwana Munembe mwana Muma. Soreri wasomelakho edegree katusakho nende Celsius, byosala byaba degree Celsius.
Sasa kwa mimi kwa mfano mwenye sisikii Kibukusu na nimesikia degree na Celsius. Sasa hii ni kweli kabisa umesomea degree Celsius?
Hiyo tu yani ni kuunda tu jina lakini si ati nimesomea.
Okay, na sasa okay, kwa mfano sasa ukizungumza nini kilikushawishi azidi kuweka hii studio ama channel hii muongee hasa sana Kibukusu? Maana unajua kwamba Trans Nzoia ni kaunti ambayo ina jamii nyingi ambazo ni lugha ya kabila tofauti tofauti. Ni kipi ambacho kilikushawishi kwamba muongee Kibukusu katika channel hii?
Kilicho nishawishi tuongee Kibukusu ni kwamba pia huku tuko na Waluhya wengi sana. Na kilicho tushawishi, tuliona redio nyingi za Western huko zinapika Kiluhya. Na sisi pia sio tu Kiluhya peke yake, kwa sababu tuko na watangazaji tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanapika show ya Kiswahili na kuna wale hata wanapika Kiluhya na zile tofauti tofauti. Kwa hivyo sio tu Kiluhya peke yake. Tumetenga tu usiku peke yake ndio inakuwa Kiluhya, but siku nyingine kama ni mchana tuko na vipindi tu vya kawaida kama redio zingine. Yeah.
Mtazamaji umesikia kwamba mchana kuna vipindi kama redio zile zingine, vipindi vya Kiswahili, vipindi vya kawaida, yani vya matangazo ya kawaida pia na nyimbo za kawaida.
Orio muno murekeresi wa Super Radio nendi Kuka Makenji, mwana Munembe mwana Muma, soreri wasomelakho edegree nga atusakho nende Celsius, byosi ala byaba degree Celsius. Lunari khuli musonyesya twist, namanyile omurekeresi wesi niyo oli nabone elubeka wange chemile chisa saa 6 na kamakhumi 9, khulikho khuchililila kumusi kwendalo ya luno. Sebuli lwosi khwinyayilanga chikhale, chinyimbo chinulu sana nicho basakhulu bakhilana befwara chilongi cha bell bottom. Ebefwe basakhulu khwafwaranga nga basoreri nimufwara muli luno ta. Be twist nechipa chiri, oba nende elongi ya bell bottom, befuma siraro ta, naba nochipakho chiri, bekhilila busa polepole. Namanyile maeneo ka Kiminini, Masaba balikho bakhulondelela, maeneo ka Koikoi balikho bakhulondelela, maeneo ka Matunda, Road balikho bakhulondelela, maeneo ka Lukhome, Chemichemi, Machewa Maleni, Namanyile basime bwene ishabiki suku sana ba kumwinda kwa Super Radio 108.0, khwakhuchilibila sa polepole nekhukhinakho chefwe chikhale chino. Orio muno
Labda nikirejea kwako Samuel, ni kwa nini ama ni changamoto ipi ambayo unaipitia kama wewe kama mwanzilishi wa platform hii? Ni changamoto kama zipi ambazo umekumbana nazo tangia ulipoanza mpaka ukuje ufahamike mpaka watu kama si pia tukuje tukupate?
Changamoto tunazo nyingi, licha kuwa siwezi nikaelezea zote. Mara nyingi hii radio inahitaji vitu nyingi sana, ambapo changamoto ambazo tumezipitia, kuna wakati tulikuwa na mixer yetu na ikapata shida ikachomeka, na ikafanya tulikuwa tunahoji site ya kama wageni wametutembelea, tunawahoji wageni kama site ya watano hivi, kwa sababu tulikuwa tunatumia mixer inabeba kama microphone 4 5 hivi. Lakini ilivyochomeka sasa hivi tunatumia tu microphone mbili kama baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia. Pia unapata ya kwamba changamoto ambazo tunazipitia zingine ni kwamba unapata watu wanakukejeli ama watu wanakusumbua, ni kwa sababu wanaona unaweza pata mtu anasema sasa yeye ni radio gani ambayo labda haitufikii maeneo mahali fulani. Sasa wanaanza hata wengine wanatutusi, lakini hatujawaweka kwa moyo ama sasa tunasema Mungu tu atusaidie ili redio yetu ifike mbali ili nao wapate kutupata. Hasa tuko na maeneo kama ya Nairobi kule, tuko na watoto wetu wako huko, pia wanatamani sana redio yetu ifike huko, lakini pia ni baadhi ya changamoto ambazo tuko nazo. Mara nyingi wanapiga tu simu kusalimu watu wa nyumbani, lakini redio haifiki huko. Changamoto ingine ni kwamba tunahitaji kichuma ambacho kinaweza kika hold area yetu ikuwe juu sana. Na maana tukisema tufunge kwa miti, wakati mwingine pia si vizuri, kwa sababu area ikienda juu inahitaji ikuwe na kitu kama earth wire. Na maana pia umeme ama nini, wakati mvua inanyesha na huko unapika show, unapata ya kwamba vitu kuchomeka inakuwa ni rahisi.
Kwa rahisi.
Kwa sababu tunahitaji vifaa kama hivyo, ili sasa mvua saa zingine mvua ikinyesha inabidi tuzime kwa sababu tunahofia. Maana ikichomeka kuiunda tena kuirejesha kwa laini inagharimu pesa nyingi sana. Hiyo pia ni baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia. Naitwa Samuel Wanjala Wanyama. Pati majina ya kwa radio ambayo naitumia naitwa Kuka Makenji mwana Munembe mwana Muma. Ya.
Na kipi ambacho kilikushawishi labda kuweza kuja na maono?
Inatuwezesha kusikia sauti ya msikilizaji pale nje anapotupigia, tunakuwa rahisi kumpata. Na tuko pia na mitambo nyingi ambayo pia inatuwezesha kutupa frequency pale nje ili msikilizaji apate kutupata. Ya.
Kwa hivyo tukianza na microphone pale, nimeona uko na microphone ziko mbili.
Ya, tuko na microphone mbili ambazo tunazitumia kwa sasa. Na sio tu mbili, kuna zingine ni kwa vile hatujaziconnect, ambapo tunahitaji kifaa kama mixer, hata kama ni ndogo ambayo inaweza beba side ya microphone 4. Sasa hivi tumeweka tu mbili, tukisema tuongeze ya tatu nguvu inarudi chini kwa
Labda tu kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anatutazama na kutusikiza kwa sasa. Huyu ambaye ni Elias, sijui umesema ni?
Jina yangu?
Jina lako ni?
Oh, jina ya kwa Super Radio ni Kuka Makenji Mwana Munembe mwana Muma.
Kuka Makenji.
So rero wasomela degree kati nende Celsius byose yala byaba degree Celsius. Na jina tu ile ya kawaida ya mtandaoni ni Samuel Wanyama.
Samuel. Sasa Samuel, mtu akiuliza kwa mfano, hii wanahabari, kwa hivyo kwa sababu tumeona venye umekuwa ukitangaza ni kama umekuwa umeiga mpaka sauti kama ya wanahabari wa hizi redio zetu za lugha za nyumbani. Wewe ni kusomea ama pia ni talanta tu ya wanahabari?
Hii yangu sijaenda kusomea, ni talanta tu, na pia huwa tunaiga kwa wenzetu ambao tunaona jinsi wanavyotangaza, na sisi pia tunaiga jinsi wanavyotangaza, lakini hatujasomea. Ya.
Kwa hivyo ni kuiga tu pia na kuwa na talanta tu na ile passion ya kutaka kutangaza. Labda kwa kumalizia malizia, maana leo sijakuja na mambo mengi, nimetaka tu kujua pia studio ziko wapi na studio tumeonyesha watazamaji. Labda kwa wewe ushauri upi ambao unaweza peana kwa vijana ambao pia wana tamanio na pia wana kipaji kama hiki chako na bado hawajaweza kujitambua?
Jambo ambalo nawaambia vijana wengi, hii redio yetu tumeiweka wazi, hatujakazia watu ama vijana ambao wako na talanta. Hata mara nyingi nimekuwa nikitembea na vikosi vya wasanii pia, na hata wengi niko na nyimbo zao ambao wananipea nikiwachezea ili kurahisisha watu kuwafuatilia katika YouTube na maeneo mengine. Vijana nawaambia tu ya kwamba wale ambao wako na talanta ya utangazaji hatujazuia mtu, na tena tunatamani vijana kwa wingi sana. Hata tunataka tupate maeneo ya Kiminini vijana, tunataka maeneo popote ambapo wanaona wanaweza kuja tujiunge na sisi. Kuna vijana ambao wako na talanta ya utangazaji, huwa tunawasikia, lakini kwa vile wengine wako shuleni, but huwa tunapata wengine wanapofunga shule huwa wanakuja tunajumuika pamoja nao. Kwa hivyo hatujazuia mtu yeyote, mtu yeyote ambaye ako na talanta ya utangazaji, tunasema tu karibu, maana atakuwa na anapokuja anajizoesha. Kwa hivyo anapoenda mahali popote, labda ameajiriwa ama amepata mahali pa kutangaza, inakuwa rahisi sana kwake kupika show.
Labda niko na maswali mawili ya mwisho. Wewe kama kiongozi ambaye ama msimamizi wa platform hii ya redio hii, unatarajia kwa miaka ama mwaka huu ama mwaka ujao unatarajia umefika kwa level gani?
Kulingana vile tunapanga, tunataka kwanza redio yetu tuijengee room yake tu ama nyumba yake tu, ambapo watu wakija hawezi sumbukana kuingia. Hiyo ndio ambayo kitu ambacho tuko tunapangilia, na pia mpango wetu tunataka redio yetu ifike mbali. Nataka ifike maeneo ya mbali, watu watupate, na pia itakuwa ni vizuri iwapo tutapata wadhamini ambao ni viongozi waweze kutushikilia. Tunaona tunaweza fika mbali sana, licha ya kuwa sisi wenyewe tuking'ang'ana hatuna uwezo, ndio maana tumebaki tu katika hiyo level ya kawaida ya.
Haya, mimi nataka kukupiga swali moja ambalo watu wengi hawalipendi sana. Wewe venye uko hapa hivi, labda mtu akiniuliza pale nje akiniambia huyu ndugu yetu Samuel ana familia ama hana familia, nitawajibu nini?
Mimi niko na familia, niko na mke Msabaot anaitwa Scholastic Ngeywa kutoka maeneo ya Koikoi.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Niko na watoto sasa hivi wawili ya.
Mhm. Na kando na kufanya hii kazi ya redio, maybe kwa mtazamaji, kwa manufaa ya mtazamaji, unajua kuna wale watu nafikiri labda unajua watu wengi wanaogopa kutumia talanta. Kwa nini? Kwa sababu unajua talanta kabla ianze kukulipa unakuanga umeinvest. Sasa labda mtu anaweza kuwa pale anajiuliza, na huyu Samuel anafanyanga kazi gani kando na kufanya kwa Super Radio?
Kazi yangu mimi ni mshonaji wa nguo, nashona nguo na pia mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ya.
Mhm. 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 Kwa hivyo wewe ni mshonaji wa nguo na pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Labda pia kwa manufaa ambayo watazamaji lazima wafuatilie wakaweze kujua ni kwamba leo tu katika maeneo ya Nyasi ambapo tumeweza kuunganika na mwenzetu ambaye ni pia ni mwanahabari by talent. Amefungua kituo cha redio ya mashinani hapa katika maeneo ya Nyasi, na hivyo basi leo tumesema kwamba tumtembelee angalau tukaweze kuzungumza mmoja mawili kuhusiana na jinsi alivyoanza platform hii, jinsi alipokuja na maono ya kuanza radio station hii, na anajulikana kama Samuel. Na labda Samuel, upande wako sasa hivi una wanahabari wangapi tunapomalizia?
Kwa sasa hivi kwa sababu redio yetu tunapika show usiku kuanzia saa 2 na dakika 20 hapo.
Mhm.
Watangazaji wale ambao walikuwa wanapika mchana sasa hivi wamesimama kidogo kwa sababu ya hatujaingiza stima.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi tuko tu watangazaji wawili ambao tunapika show usiku.
Mhm. Mhm.
Ya.
Na maono yako ni yapi kutoka sasa?
Maono yangu ni kwamba tunahitaji watangazaji wengi sana, maana tuko watangazaji katika talanta tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa na mtangazaji ambaye alikuwa anaitwa Oscar Masai ambaye amejifunza tu kivyake kuongea lugha ya Kimasai, hata akiongea huwezi jua kama ni Mluhya.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa watu kama hao pia tuko nao, na Jinsi umeuliza maono yetu, tunataka tuwe na watangazaji zaidi ya wengi, ambapo unajua shida ambayo tuko nayo, watangazaji wao wanakuja, mtu anakuuliza mnalipa pesa ngapi, ambapo redio yetu hailipi, maana tuko katika kiwango cha chini, ndio tumeanza na hatuna uwezo hata wa kumlipa mtu yeyote.
Mhm.
Ila wale ambao walikuwa wanakuja tukifanya nao ni wale ambao ni wale tu wa kujituma, tena kutamani. Unajua ukiwa na talanta hata uoni kulipwa, unaona tu heri at least ukuse talanta yako. Kwa hivyo wengi wao wanakuja, lakini wanataka tuwalipe na hatuna uwezo sahizi wa kulipa, maana redio yetu haiingizi pesa zozote, hatujaanza, haijafika katika kiwango hicho ambacho redio zingine siko. Yeah.
Swali langu la mwisho kabisa kwa serikali ya Rais Ruto, pia kwa serikali ya kaunti, serikali ya mabunge na pia serikali ya wadi, kufuatia na talanta ambazo tumekuwa tunazungumzia katika kaunti ya Trans Nzoia, kwa sababu pia mimi mwenyewe hapa nilipo ni mwanahabari tu kupitia talanta yangu, na kwa sababu ya jambo moja au mawili, hapa nilipo nimekufikia. Kwa hivyo wewe ushauri wako ama ni jambo lipi ambalo unaweza kuwa unaambia serikali kufuatiana ama kuhusiana na talanta za vijana ambao, kwa sababu mara nyingi nimeona serikali imekuwa ikitambua talanta za wachezaji wa mpira na talanta za waimbaji peke yao. Maybe kama ni wewe ukiulizwa, unaweza ambia nini serikali kuhusiana na talanta zingine ambazo umezigundua kupitia hii redio yako?
Naambia tu serikali ya kwamba watu support, maana tuko na vijana kweli wanajua kutangaza. Hata unaposikia unasema tu kweli huyu ni kama amesomea, lakini unapata kwamba hawajasomea. Iwapo serikali inaweza ikatusupport, ni vizuri pia kuangalia hizi talanta, watuinulie vijana wetu. Hata wakisema tukipata mdhamini wa kusema watu waongeze ujuzi katika njia ya kujiendeleza kusoma, pia tuko tayari, maana ni kitu ambacho tunataka kikue cha manufaa katika jamii. Kwa hivyo hatuwezi, na saa zingine unajua radio, ndio maana nimesema watu tunaika kwa kufuatilia watangazaji wenzetu, maana kuna pia sheria. Watu tunapika show, unaweza pika show, unaleta kipindi fulani, kumbe umetembea mahali umepata labda jirani wanapikana, na wewe unakuja una hold hiyo kipindi, na kumbe ni story umepata tu kwa mahali ambapo iko watu wengi wameijua. Sasa huyo jirani anaposikia unaipika kwa radio, unaileta katika njia ya, hata kama ni njia ya mafumbo, lakini anajua huyu mtu sasa amepita kwangu, hii habari yote ambayo wanaongelea imetoka kwangu.
Ameiona, ameisikia.
Pia naye unajua unashtakiwa. Unaposhtakiwa utajipata unakarimu pesa nyingi sana kulipa huyo mtu, ambapo pia inaweza ikakutoa matumaini ya kuendelea katika hii mambo na radio. Kwa hivyo watu tunakuwa makini sana, kwa sababu huwa tunaika na kujifunza zaidi, na tunataka tujifunze zaidi, ambapo tunaomba serikali ipate kutusaidia mahali pale. Yeah.
Labda hii redio yako tukimalizia, hii redio yako inaenda hatua ngapi kutoka hapa tulipo?
Hapa tulipo inafika maeneo kama Kiminini, inafika maeneo ya Virunda, inafika maeneo Koikoi, Luhome, Saboti na maeneo kama Maeni huko juu pia inafika. Ya ambapo tukipata boost ama area mzuri, natumai inaweza fika mbali, mbali sana. Ya.
Labda kwa wale ambao wanatazama maybe wanaweza kuwa na ile mawazo ya kusaidia. Hiyo aerial ya kwenda juu inaweza kugharimu kama pesa ngapi?
Area ya kwenda juu ni kupata tu kepo pamoja na kichuma peke yake, natumai inaweza tugharimu kama 5,000 hivi.
5,000 itakuwa hiyo chuma itaweza kuwa inafika juu.
Itakuwa inafika juu. Yeah.
Okay, mimi sina la ziada, nataka niseme asante. Na labda kwa watazamaji ambao wanatazama, unaweza waambia nini tukimalizia, maybe kama ni salamu kusalimia mtu mmoja ama wawili, maana najua Waluhya salamu ndio kama chakula cha mwisho.
Nawaambia tu ya kwamba waendelee kutufuatilia Super Radio na pia wawe watu wa kutusupport. Unajua si lazima tu tupee pesa, lakini ukiwa na ushauri wowote ambao unaona tumeenda kinyume, wanapotushauri na kutuelekeza, pia tunaona ni support nzuri sana ambayo utakuwa umetupa. Kwa hivyo mimi nasalimu tu watu wa Kiminini wote ambao wananipata ama ambao wananiona, na wasalimu wote tu, maana Kiminini sijashika watu wote majina. Na sehemu nyingi za kwetu huku Nyasi pia nawasalimu sana. Nikisema mimi tu ni kuka wenu, kuka Makenji, mwana mnembe mwana muma.
Yeah.
Asante. Umalizia tu alishika degree lakini akashika Celsius.
Aliyesomea degree akaongezea na Celsius, yote ikawa degree Celsius.
Labda kielimu ulifika hapo, umenikumbusha hilo swali.
Kielimu, mimi nimesomea shule ya Nabunga secondary na nilifika form 1 ambapo sikuendelea, niliachia pale na nikaanza kazi ya kushona na ikawa hivyo. Ya.
Na huu ujuzi sasa wa kuconnect hii redio mpaka iongee nayo ulipata wapi?
Hii ni talanta tu ambayo Mungu ametujalia, maana hata watu wengi wanatuuliza hiyo swali ya kwamba huwa mnafanyaje ndio redio inatufikia ama tukiteka tunawapata. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanaulizia, lakini ni hali tu ya talanta ambayo labda mtu mwenyewe anaweza kuwa tu karibu ajionee. Ya.
Okay. Sawa sawa, mtazamaji, mimi sina la ziada, nataka niseme kwamba Mungu akubariki, endelea kufuatilia Akaliba TV, na pia umesikia redio hii inajulikana kama Super Radio, pia wako hapa katika maeneo ya Nyasi. Kwa hivyo wewe mtazamaji ambaye utakuwa unapata nafasi hii ya kupata video hii angalau jioni kuanzia mida ya saa 2 za jioni, saa 2:30, tegea tegea 108 inajulikana kama
108.0.
108, yani is the last frequency. Unaona? Ni last frequency. Ukitoka 108.0 inaanga mbele huko at 108.1. Hiyo ndio ya mwisho. So tegea pale kwa wewe mfuatilizi wa Akaliba TV ambayo kwa maeneo ya Luhome, maeneo ya Saboti, maeneo ya Birunda, maeneo ya Kiminini, maeneo ya Matunda, wewe tegea 108.0 leo jioni kuanzia saa 2:30 utakuwa unamsikia Kuka
Kuka Makenji mwana munembe mwana muma.
Kuka Makenji, Kuka Makenji. Kwa hivyo atakuwa anakuchapia show ya Kibukusu pale jioni, alafu itakuwa sawa. Kwa hivyo endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Takaliba TV, pia fuatilia kwenye Facebook page ya Takaliba TV tunapoendelea kukufanyia uchunguzi zaidi kuhusiana na talanta ambazo ziko hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, kuleta on board angalau pia kwa njia moja au nyingine vijana wetu wapate kusaidia. Kwa hivyo mimi sina ziada, pia nataka nifunganye napoondoka katika maeneo haya ya Nyasi, katika eneo bunge la Kiminini, katika ward ya Ward ni ward.
Trans Nzoia. Ward, oh.
Ward ni huku ni ward ya huku ni Nabiswa kweli?
Nabiswa ward.
Oh, bado Nabiswa. Oh, kwa kiongozi wetu Jamanuru. Tuko katika ward ya Jamanuru, katika maeneo ya Nyasi, katika ward ya Nabiswa, katika sub county ya Kiminini, katika county ya Trans Nzoia chini ya Gavana George Natembeya, sub county ya Honorable anajulikana kama Bisau, Kakai wa Bisau. Nasema nawapenda wote, tupatane wakati mwingine kwenye makala mengine ya Akaliba TV. Kuwa na wakati mwema, subscribe kama wewe ni mgeni, subscribe kama wewe ni mwenyeji, keep on in touch with Akaliba TV pale kufuatilia videos ambazo tunazi-upload pale. Kwa hivyo bro, tunakutakia wakati mwema.
Asante sana.
Tunakutakia wakati mwema, kuwa na wakati mwema, na tunajua kwamba tutashirikiana pia tuhakikisha kwamba tunapasha wananchi yale ambayo yanawahusu kuyafahamu. So kuwe na wakati mwema. Mtazamaji, tuonane wakati mwingine. Wanakwetu wanaita presenter Collins ama nahodha wa kipindi kikubwa ambacho kipindi kinajulikana kama Talk Show pamoja na Serebuka Show ambayo very soon it will be coming back live on Akaliba TV. Si Mungu awabariki sana hadi wakati mwingine tunapoondoka katika maeneo haya. Nawapenda wote.
19 khulikho khuchililila kumusi kwendalo ya luno. Sebuli lwosi khwinyayilanga chikhale, chinyimbo chinulu sana nicho basakhulu bakhilana befwara chilongi cha bell bottom. Ebefwe basakhulu sikhwafwaranga nga basoreri nimufwara muli lino ta. Betwisina chipa chiri, oba nende elongi ya bell bottom, befuma.
By the way, nasema kwamba karibu sana tukaweze kusemezana papa hapa ndani ya mitambo yetu ya Super Radio.
Utende jinsi
Wanakwetu presenter Collins nitakuwa naitika. By the way, nasema kwamba karibu tena sana popote unaponisikiza.
ulivyotenda.
Tubarikiwe pamoja, tubarikiwe pamoja na Mwenyezi Mungu atakubariki tena sana.
Ufanye jinsi ulivyofanya.